Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema ambayo Mungu ametupa. Leo imekuwa ni siku nyingine ya baraka. Leo ni siku yetu ya 21. Tumekuwa na mwongozo wa maombi, tumekuwa tukiomba kuanzia siku ya kwanza mpaka leo ikiwa ni siku ya 21. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao Mungu ametutoa. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Na ninakukaribisha na nakuomba karibisha na watu wengine kusikiliza kipindi hiki muhimu, kipindi hiki maalum, kipindi hiki cha ukombozi wa familia, kipindi hiki ambacho kitakupa agenda za kuombea, kipindi hiki ambacho kinakupa mwongozo wa mambo ambayo tunaweza tukaombea. Katika mwezi huu Mungu ametupa neema ya kuomba na kuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea huduma tulizo nazo. Tumekuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea huduma, kuombea vitu mbalimbali, kuombea maisha, na tumekuwa na nafasi nzuri ya kumsihi Mungu afanye jambo jipya katika maisha yetu. Ujumbe ambao tumekuwa tukiusimamia kwenye mwezi huu ni ujumbe kutoka kitabu cha Isaya sura ya 41 ule 43 ule mstari wa 19, 43 mstari wa 19, kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Tumekuwa tukimsihi Mungu na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Katika maombi haya kuna watu wamefunga, lakini katika maombi haya kuna watu ambao hawajafunga lakini wanafuatisha maombi haya. Hakikisha kwamba unafuatilia maombi haya kwa namna yoyote ile unaomba. Fuatilia kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, fuatilia maombi haya kwenye YouTube hiyo, na utakuwa ukiandika tu Ukombozi wa Familia utaona siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utafuatilia pale na utaweza kujua wapi tulikotoka na huko ambako tunaelekea. Lakini pia nikukumbushe mtu wa Mungu ya kwamba siku ya tarehe 1 mwezi wa 7, siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 ni siku ambayo tutahitimisha kongamano kubwa la kumshukuru Mungu pale kwenye hema la maombi. Na hema letu la maombi liko Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel, na ukiona ile Azania Hotel utashuka na ile barabara ya Azania Hotel na utaona hema la maombi likiwa mbele yako. Tarehe 1, Jumamosi ya tarehe 1. Kila Ijumaa na Jumamosi huwa tunakutana kwa ajili ya kuomba pamoja na kukaribisha Ijumaa ya wiki hii pamoja na Jumamosi ya wiki hii. Tafadhali njoo tuombe pamoja, njoo tumshukuru Mungu pamoja. Katika kongamano hili la tarehe 1 tutakuwa na maombi maalum ya kufanya mambo matatu. La kwanza, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya mfungo wa siku 30 ambayo tumeomba, lakini ombi la pili tutakuwa tukimshukuru Mungu kwa ajili ya miezi 6 hii ya kwanza ambao Mungu ametupa nusu mwaka ambao tayari tumesha kuwepo. Lakini ombi la tatu tutakuwa na maombi maalum ya kuomba Mungu kwa ajili ya miezi 6 iliyoko mbele yetu, iwe ni miezi ya baraka, iwe ni miezi ya neema. Amen. Kwa hiyo ninakukaribisha. Namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kama unahitaji maelekezo na mwongozo zaidi, ama unahitaji tukuweke kwenye group letu la WhatsApp ni namba 0718 51 1417, 0718 51 1417. Tafute, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba hiyo, na tutakuunga kwenye group, na kama unakuja kwenye hema la maombi tutakuelekeza pia namna ya kufika hemani. Leo tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana mtu awezaye kuufunga. Watu wa Mungu, Mungu anaweza kukupa mlango mbele yako ambao umefunguliwa, mlango ambao hakuna mtu anayeweza kuufunga kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo nataka tuombe leo kumsihi Mungu na kudai kwamba Mungu akufungulie mlango. Mungu akupe mlango ulio wazi mbele yako. Mungu akupe mlango ulio wazi ambao hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Wachawi hawataweza kufunga, waganga hawataweza kufunga, washirikina hawataweza kufunga. Kuna mlango ambao Bwana anauachilia kwenye maisha yako. Huo mlango, maandiko yanasema hakuna mtu atakayeweza kuufunga.
Kama anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, maanake kuna milango ambayo inafungwa. Anasema na tazama, nimekupa mlango ambao umefunguliwa na hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Maanake kuna milango mingine ambayo inafungwa kwenye maisha yako. Kuna milango ya baraka imefungwa. Na watu wataona kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukaona vitu vinatokea, kuna neema inakuja, alafu ghafla hiyo neema inafunga. Maanake huo mlango unafungwa. Yaani kuna mahali unaona kwamba huoni pa kutokea, huoni mlango. Maanake milango imefungwa kwenye maisha yako. Milango ya baraka imefungwa, milango ya kupitisha. Mlango kazi yake ni kuingiza na kutoa vitu. Kuna mlango unaopitisha baraka. Kuna mlango unaoruhusu baraka za Mungu ziachiliwe kwenye maisha yako. Kuna mlango ambao unaruhusu biashara yako ipate wateja. Kuna mlango ambao ukifunguliwa wewe utapata wateja usiku, mchana, asubuhi, masaa yote. Kuna mlango ambao ukifunguliwa kuna viwango vingine ambavyo unaenda kwenye maisha yako. So nataka twende mbele za Bwana kumdai Mungu kwamba Mungu, ninaomba unifungulie mlango. Mungu, naomba unifungulie mlango. Mungu akufungulie mlango mkubwa. Mungu akufungulie mlango. Mwambie Mungu, ninaomba unifungulie mlango kwenye maisha yangu. Kama ambavyo umesema kwenye neno lako ya kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ninatamka milango ifunguke kwenye maisha yako. Natamka milango ya baraka ifunguke kwa watoto wako. Natamka milango ya kuoa na kuolewa, mlango wa kuolewa. Yaani unaona kwenye ndoa huwezi kupenya. Kwa nini? Kuna mlango umefungwa. Kama unaona kwenye biashara hufanikiwi, maanake kuna mlango ambao umefungwa kwenye hiyo biashara. Kuna mlango wako wa biashara umefungwa. Maandiko yanasema kwamba lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa, kwenye Mathayo 18 mstari wa 18. Kwa hiyo kuna watu wamefunga. Kuna watu wameenda kwenye madhabahu za wachawi na waganga, wakafunga baraka zako, wakafunga milango yako, wakafunga hizo baraka ambazo Mungu amekupa. Ninataka nitamke kama mtumishi wa Bwana ya kwamba milango iliyokuwa imefunga kwenye maisha yako inakwenda kufunguka kuanzia sasa. Kupitia maombi haya, kupitia maombi haya milango inafunguka. Kupitia maombi haya milango ya baraka inaachiliwa kwenye maisha yako. Kila mlango uliokuwa umefunga unafunguka. Kupitia maombi haya milango inafunguka kwenye maisha yako. Kupitia maombi haya milango inafunguka kwenye ndoa yako. Milango ilikuwa imefunga kwa habari ya ndoa, milango ilikuwa imefunga kwa habari ya biashara, milango ilikuwa imefunga kwenye maisha yako, milango ilikuwa imefunga ya wewe usipandishwe cheo, huwezi kupandishwa cheo, huwezi kusogea. Milango ambayo imefungwa, ninatangaza inakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Inafunguliwa sasa. Nataka twende kwenye maombi kumsihi Bwana kufungua milango, kwamba Bwana tunaomba huu mlango ufunguke. Kama kuna mlango unauona umefunga, Mungu anasema anaweza akakupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mwambie Mungu, naomba unifungulie huu mlango. Kuna watu wamefunga mlango wako wa baraka, kuna watu wamefunga milango yako, na ndio maana uko tu hapo, huoni kusogea, huoni kuinuka, huoni kufanikiwa. Mwambie Mungu, ninaomba unifungulie mlango mwezi huu, kabla mwezi huu haujaisha, unifungulie mlango. Na habari njema ni kwamba huo mlango ambao Mungu anakwenda kukufungulia hakuna mtu ambaye ataweza kufunga tena. Yaani ni mlango ambao ukifunguliwa hakuna mtu atakayeweza kufunga. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu saa hii, umwambie Bwana, naomba unisamehe, naomba unirehemu, kwa sababu inawezekana wengine hapa Mungu alishawafungulia milango, lakini kuna uzembe ulifanya huo mlango ukafunga. Kuna vitu ambavyo ulifanya huo mlango ukafunga. Kuna vitu ambavyo hukusimama kwenye madhabahu ya Bwana sawa sawa, Mungu akafunga hiyo milango. Nataka tuingie kwenye maombi pamoja, tumwambie Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba toba na rehema. Baba, tunaomba msamaha mbele zako. Ikiwa kuna milango ambayo ulifungua kwenye maisha yetu, lakini adui akaleta uharibifu, kuna mlango tulifungua, hatukusimama kwenye nafasi zetu, hata hiyo milango ikafunga, hata hiyo milango ya baraka ikafunga, hata hiyo milango ya neema ikafunga. Ikiwa kuna mahali ambapo hatukusimama, e Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, ututakase na kuturehemu. Ninaomba toba kwa msikilizaji, kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza, mahali popote ambako kuna mlango ulifunga, mahali popote ambako kuna milango ilifunga kwenye maisha yake, mahali popote ambako wewe Bwana ulimfungulia milango, lakini huyo mtu wa kusimama, lakini huyo mtu wa kuelewa, akasimama kwenye kusudi lako, akasimama kwenye mapenzi yako. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba kwa ajili yake, kwa ajili ya hiyo milango iliyofunga. Ninaomba toba kwa ajili yake, kwa ajili ya hiyo milango ya baraka ambayo ilifunga kwenye maisha yake. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba Mungu uliye hai. Ninaomba toba kwa ajili yake, ninaachilia damu ya msalaba, ninaachilia damu ya msalaba kwenye kila milango ya baraka ulioachilia kwenye maisha ya watoto wako. Iko milango ambayo Bwana umeifungua, adui akaifunga. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, saa hii e Bwana, siku ya leo e Bwana, tukikusihi ya kwamba ufungue milango, ufungue milango ya baraka, ufungue milango ya neema, ufungue milango ambayo hakuna mwanadamu ataifunga tena, wachawi hawataifunga tena, waganga hawatafunga tena, maadui zetu hawataweza kuifunga tena. Baba, ninatangaza milango ya baraka, milango ya neema, milango ya kibali na ifunguke, na ifunguke. Wewe ambao umesema umeweka mlango, unaweza kumpa mtu mlango, mlango ambao umefunguka. Huo mlango ukifunguka, hakuna mtu ataweza kufunga, hakuna mtu ataweza kufunga. Baba, ninatangaza kila msikilizaji ambaye anatusikiliza, mpe mlango uliofunguka, mpe mlango ulio wazi, mpe mlango ulio wazi, mpe mlango ulio wazi kwa habari ya ndoa yake. Na achilia mlango ulio wazi kwa habari ya ndoa yako, na achilia mlango ulio wazi kwa ajili ya watoto wako kusoma, kwa ajili ya watoto wako kusoma, wasome mpaka wafike chuo kikuu. Ninaachilia mlango ulio wazi kwa habari ya elimu ya watoto wako, ambapo hawatazuilika, ambapo hawatakwama, ambako hawatashindwa popote. Ninaachilia mlango ulio wazi, ninaachilia mlango, mlango ulio wazi, mlango ulio wazi, mlango ulio wazi kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako kusoma. Mwambie Bwana kwa habari ya watoto wako, ikiwa kuna vita, kuna kukwama kwenye elimu, ikiwa kuna kushindwa, mwambie Bwana, ninakuomba leo wafungulie watoto wangu mlango ambao huo mlango, kwa huo mlango hawatakuwa warudishwe shule, kwa huo mlango hawataishia njiani, kwa huo mlango hawatakosa ada, kwa huo mlango utaruhusu ada zipatikane, huo mlango utaruhusu watoto hao kufaulu, huo mlango utaruhusu hao watoto wasikwame, hao watoto wasirudi nyuma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu aliye hai, tunauliza mlango ulio wazi kwa habari ya wanandoa ambao e Bwana wamekuwa na changamoto, wamekuwa na vita na hawaoni mwisho wa ndoa yao, hawaoni habari ya hiyo ndoa kupona, ya hiyo ndoa kufunguliwa. Ninaomba mlango ulio wazi kwa habari ya ndoa yako kwa jina la Yesu. O mtu wa Mungu unayenisikiliza, ninaita neema ya kukufungulia mlango wa kutoka kwenye changamoto hizo ulizonazo, hiyo changamoto ya ndoa, unatoka mahali hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaita neema ya Mungu kukufungulia mlango, mlango ulio wazi kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya biashara, kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya uchumi wako, popote ambako umeshindwa kutoka kwenye uchumi wako, milango iwe wazi kuanzia sasa. Milango iwe wazi. Malosa katamana raba. Ninafungua hiyo milango, ninafungua milango ya wazi, milango iwe wazi. Pokea mlango ulio wazi kwa ajili ya biashara, pokea mlango ulio wazi kwa ajili ya wateja, pokea mlango ulio wazi kwa ajili ya kufanikiwa kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Pokea mlango ulio wazi kwenye hiyo biashara yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninaachilia milango, milango ya baraka, milango ya neema, milango iliyo wazi, iwe wazi kwa ajili yako, iwe wazi kwa ajili yako. Hawatafunga tena, hawatafunga tena. Wewe ambao ulikuwa umefilisika, milango imefunga, huwezi kutoka tena, huwezi kuinuka tena. Ninafungua milango, ninafungua milango ya kuinuka tena, ya kuinuka tena, kuinuka tena kibiashara. Milango inafunguka ya kuinuka tena, ya kufanikiwa tena. Milango inainuka, milango inafunguka, milango inafunguka. Wewe ambaye shida yako imekuwa ni kiwanja, unatafuta mahali pa kumiliki na kutawala, Unatafuta eneo, unatafuta kujenga, lakini milango imefunga. Ninafungua milango, milango ya kujenga, milango ya kumiliki ardhi, milango ya kujenga, milango iwe wazi, milango iwe wazi, iwe wazi mbele yako, iwe wazi, iwe wazi. Hiyo milango inakuwa wazi. Liite jina la Bwana, mwambie Bwana, nifungulie mlango, fungua mlango ulio wazi kwa ajili ya mimi kuoa, kwa ajili ya mimi kuolewa. Wewe ambaye hujaolewa, wewe ambaye hujaoa, omba mlango ulio wazi, mwambie Bwana akupe mlango, mlango ulio wazi ambao hautafungwa tena, hautafungwa, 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 hautafungwa. Huo mlango ulio wazi hautafungwa tena. Huo mlango ulio wazi hakuna kitakachofunga, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, ninatangaza mlango uwe wazi, ninatangaza mlango uwe wazi, huo mlango uwe wazi, huo mlango uwe wazi, uwe wazi mbele yako, uwe wazi mbele yako, mlango uwe wazi kwa habari ya kuolewa, kwa habari ya kuoa, huo mlango uwe wazi kwa habari ya kuinuliwa, kwa habari ya kupandishwa cheo, milango iwe wazi. Ninatangaza milango iwe wazi. Wewe ambaye unatamani hiyo changamoto ulio nayo, ninatangaza milango inafunguka ya kukutoa kwenye hiyo changamoto, ya kukutoa kwenye hiyo changamoto. Malosa katamanda roba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wewe ambaye huna watoto, milango iwe wazi ya kupata watoto, milango iwe wazi kwa habari ya kupata watoto katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Pokea neema ya watoto, pokea neema ya uzao, pokea neema ya uzao, pokea neema ya uzao, pokea hiyo neema kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia huo upako, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hicho kibali. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Milango iwe wazi, milango ya baraka, milango iwe wazi kwako. Pokea baraka, pokea, pokea baraka. Ninatangaza ya kwamba hiyo milango haitafungwa. Ulinzi wa Mungu juu yako, hiyo milango haitafungwa. Hiyo milango ya baraka, hiyo milango ya neema, hiyo milango ya kibali haitafungwa tena, haitafungwa kwenye maisha yako, haitafungwa, haitafungwa kwenye maisha yako. Kila mlango adui aliufunga tumeufungua sasa. Kila mlango wa baraka ambao adui ameufunga, huu umefunguliwa, umefunguliwa kuanzia sasa, umefunguliwa kuanzia sasa. Milango ya kibali, milango ya heshima, milango ya kuinuliwa, milango ya kupandishwa cheo, kila mlango ambao Bwana ameweka mbele yako uwe wazi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa kufungua milango, asante kwa kufungua milango sawa sawa na neno lako ya kwamba unafungua mlango mbele yetu, unaweka mlango ulio wazi mbele yetu, wala hakuna mtu atakayeweza kufunga. Baba, ninakushukuru ya kwamba mlango uko wazi mbele yetu, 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 mlango wa kuinuliwa, mlango wa kufanikiwa, mlango wa kubarikiwa, mlango wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Milango ya kukutanishwa na watu sahihi inaachiliwa kwetu, inaachiliwa kwetu, inaachiliwa juu yako. Mlango wa kukutanishwa na watu sahihi, wewe ambaye huna kazi, mlango wa kupata kazi unaachiliwa, unaachiliwa juu yako, unaachiliwa juu yako kwa damu ya msalaba. Malosa katamanda raba, losa tamanda raba, latamanda raba, kwa damu ya msalaba, losa temanda raba, losa ketemanda raba, latamando robo, dai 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 dai. Itaita milango kuwa wazi, mwambie Bwana milango iwe wazi. Mshukuru, mshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Mungu asante kwa kunipa mlango, kwa kunifungulia milango, milango ya baraka. Mwambie Mungu nakushukuru kwamba umenifungua milango ya kupata kazi, milango ya kupandishwa cheo, milango ya kufanya biashara, milango mikubwa imefunguka, milango ya kuona kuolewa. Mwambie Mungu nakushukuru ya kwamba umenifungulia mlango ambao hautafunga, hautafunga tena, hautafunga kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu nakushukuru kwamba watoto wangu umewafungulia mlango, watoto wako wamefunguliwa mlango, mlango mkubwa umefunguliwa, mlango mkubwa umefunguliwa. Mambo makubwa yanakwenda kutendeka kwenye familia yako. Mwambie Mungu asante kwa sababu kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka kwa sababu umefungua milango, milango ya Baraka imeachiliwa wazi, imewekwa wazi kwa ajili yangu. Shukuru Mungu, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba ninakubariki. Pokea sifa Baba, pokea heshima Baba, unastahili peke yako kwa kutufungulia milango. Acha tuone wema wako na fadhili zako katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba. Asante Yesu kwa mlango mkubwa ambao umefungua kwa kila mmoja ambaye anatusikia sasa. Asante e Bwana kwamba umefungua mlango. Asante Yesu kwamba umefungua mlango, umefungua milango ya baraka, umefungua milango ya neema. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kibali chako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Nataka uamini pamoja nami ya kwamba kuna mlango Mungu amekupa ambao umefunguka mbele yako, ambao hakuna mtu atakayefunga, sawa sawa na Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 8. Mungu anafungua, anakupa mlango ulio wazi mbele yako na hakuna mtu atakayeufunga. Kumbuka mambo hayo mawili, kwamba unapewa mlango ulio wazi, baraka yako inaachiliwa na hakuna mtu atakunyang'anya. Hakuna adui atakayeiba baraka Mungu alizokupa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Ninakukaribisha siku nyingine tena. Endelea kufuatilia kila siku na kutumia agenda ya kuomba. Fuatilia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia. Lakini pia ninakukaribisha kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia kila Ijumaa na Jumamosi. Lakini Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii, hasa Jumamosi, tunakuwa na kongamano la kuhitimisha maombi haya ya mfungo wa siku 30. Jumamosi ya tarehe 1 mwezi huu wa 7 tutakuwa na kongamano hilo pale kwenye hema la maombi kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku. Na Ijumaa tunakutana pia, lakini Jumamosi ni siku maalum kwa ajili ya shukrani. Popote ulipo, ninakukaribisha. Njoo tumshukuru Mungu pamoja. Njoo tuombe pamoja. Njoo tuliitie jina la Bwana pamoja. Na namba ya simu ambayo unaweza ukanipata, ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp ni 0718511417. 0718511417. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Pokea mlango ulio wazi mbele yako ambao hakuna mtu atakayefunga, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.